Bwana, utenguzi wa waziri wa habari Nape Nnauye mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto mara baada ya kuweza kuzungumza moja kati ya kauli ambazo zimeweka maneno mengi na kuibua yaliyo mengi sana mitandaoni, huku asilimia kubwa yaliyo wengi wakihitaji kuweza kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kuingilia kati, lakini pia hata yeye mwenyewe Nape Nnauye kuweza kujiuzuru kwa sababu ya hiki ambacho alikuwa amekizungumza kwamba uchaguzi una njia nyingi, kuna halali, nusu halali na haramu. Vyote hivyo vinaweza kumfanya mtu aweze kushinda, lakini ukiona umeshindwa basi unahitaji kuweza kuvumilia. Lakini kama utakuwa umefanya kitu kama hicho, basi unaweza ukahakikisha unatoka kwenye chumba cha kupiga kura, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimetokea, lakini na kumuomba msamaha pia. Sasa mara baada ya kutangaza kwa taarifa ambazo zinaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hajapendezwa na hicho ambacho amekifanya Nape Nnauye wakati akiwa Kagera kule kwenye soko la Kashai, ameweza kumtengua siku ya leo nafasi yake na kumpatia ambaye aliyekuwa waziri wa ardhi Jerry Silaa kuwa mmiliki wa hiyo nafasi ambayo inahitajika kuweza kuendelea. Sasa basi, kupitia kwenye mitandao ya kijamii kumeibuka maneno mengi sana, na asilimia kubwa ya walio wengi pia wameendelea kuchagiza kile ambacho kinaendelea kuweza kuzungumzika huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa wakili Peter Madeleka, yeye ameandika hivi, anasema mama hapendi kabisa drama za bao la mkononi, kama ni ushindi basi ni kwenye boksi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Peter Madeleka mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na tija na haja kubwa ya kuweza kuzungumzia hiki ambacho kimetokea siku ya leo. Sasa na kupitia moja kati ya comment ambazo zimeendelea kupitia kwenye baadhi ya posti hii ya Peter Madeleka ni pamoja na mtu wa kwanza sema Nape ana kiburi sana, bado yule mkuu wa wilaya na no comment. Mwingine anasema ukweli unauma sana. Mwingine anasema funika kombe mwanaharamu apite. Mwingine anasema yuko TV anagawa tuzo huko na ameahidi kutoa milioni 10. Mwingine anasema hapa tupo sawa kabisa. Mtu mwingine anasema hamna Nape, friji lake haligandishi, kavujisha loyo tua ya mwakani ko kaharibu plani. Mwingine anasema nilijua tu kwa ile clip ya juzi kati hapo mwamba hatoboi, ilikuwa lazima ajiuzuru au atanguliwe na ainguliwe kabisa. Kama leo katenguliwa kiko wapi? Yes, analijua sana CCM yake vizuri. Mwingine akasema kwamba hizo ni drama zako tu, usiwaamini hao hata kidogo. Mwingine akasema futa hii wakili. Mwingine akasema hakika umefanya utenguzi bora kabisa. Mwingine akasema no comment, no comment, no comment. Mwingine akasema na wewe ungeingia King Chadema wako tayari kufanya chochote wabaki madarakani. Hizo ni drama za kuzima mjadala wa kupora uchaguzi. Suni wote tunasahau na kumsifu mama na upiga mwingi. Mwingine akasema kwamba kuna mwana mmoja anakubali sana kwenye zile mbishi. Mtu mwingine sema hata wa ardhi wa mwanzo angepiga chini kama mashauri katika jamaa. Mwingine anasema mama anaupiga mwingi na kalamu yake. Mwingine anasema usiamini vicheko na minutes za CCM, Bumunda Nape na Makamba ndo mboni ya CCM kwenye boksi. Mwingine anasema mtu ni mcheza ngoma bado ana panda mnarani, ni kigeugeu tu huyu. Mwingine anasema anafutwa machozi huku anachomwa tena sindano. Mtu mwingine akasema kwamba hiki ni jambo la ajabu sana ambalo limekuwa likiendelea kupitia kwenye baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea pia kuweza kuzungumza huko kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mtu mwingine anasema jamaa alikuwa live hapa TV, lakini mambo ambayo yanaendelea huko sielewi atakimbilia wapi na hii nchi tutamtazama vipi. Watu wengine pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambapo asilimia kubwa ya walio wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba Nape Nnauye alikuwa amezungumza baadhi ya vitu hapa katikati ambavyo vimekuwa vikiendelea kutatiza ulimwengu, lakini pia asilimia kubwa ya walio wengi wengine wamekuwa wakishindwa kumuelewa Nape Nnauye kwa kile ambacho kimekuwa akikifanya. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa wale watu ambao wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani anaweza kuhakikisha basi anaweza kuenguliwa. Sasa nikiendelea kusoma comment hapa, anasema inawezekana kuna kamchezo ka ukuti hapa ndio wanaenda kutekeleza mchezo mchafu aliosema Nape hapo, wenye maandalizi ni mwaka 2025. Mwingine akasema kwamba kwisha habari yake. Mwingine akasema kwamba hawa watu ni washenzi sana, halafu ndo Samia anawashtukia kama anajikosha tu kwa kufata maono ya watu. Mtu mwingine akasema bado Mwigulu, Chalamila na Bashe. Mtu mwingine akasema kwamba mbona yanageuka kuwa serious toka kusema utani mpaka miaka 7. Mwingine akasema hawa ndio watukutu wenyewe, deep down hawa ni waajabu kweli kweli. Mtu mwingine akasema kwamba waziri wa habari, habari haijamfikia kuwa hayupo ofisini, abadilishe bwana alizike. Mwingine anasema sio damu ya kunguni, hawa jamaa ni wafai tangu kipindi kile. Mwingine anasema uraisi Makamba anaonyesha waziwazi anautaka, na Makamba Nape ni kitu kimoja, so walikuwa wanamla chura kimya kimya, lakini pia vichwani hamna kitu, majina ya baba zao yamebeba. Mwingine anasema hawa ni waropokaji, hasa Nape juzi kavujisha siri za kambi, Maza amemwengua. Mwingine akasema kwamba hiki kinachoendelea sasa kimekuwa ni noma sana. Mwingine akasema amekiona cha mtema kuni na mdomo wake namna ambavyo umekuwa akiendelea kuzungumza sasa hii leo, asijui atamzungumzia nani. Mtu mwingine anasema dada, hiki ambacho kimekuwa kiendelea mimi nashindwa kutoa maoni yangu kwa sababu ya haya mambo ambayo alikuwa anazungumza Nape Nnauye. Mwingine anasema ubaya ubwela, hivi ndivyo ambavyo yamemkuta Nape Nnauye. Mwingine anasema hawa jamaa wakaoge maji ya baharini kabisa. Mwingine anasema ina maana hawa hawawezi kutolewa mmoja mpaka watolewe wote. Mtu mwingine akasema kwamba kuna mmoja hapo naye alitakiwa aondoke. Mwingine anasema anamchukia sana Nape, yani sijui hata kwa nini. Mwingine anasema leo nimefurahi sana, wacha wakaelewe kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea. Mwingine anasema kilichomponza Nape ni kumwaga ukweli hadharani na hakuna kingine. Mwingine anasema anaandaa timu yake, usalama wa raia na mali zao, wizara haijaguswa kabisa. Mwingine anasema Nape namuelewa mama vizuri tu, kufanya makosa kalipia na mabaya, ila Januari ni njia ya mama kuhakikisha anaondoa spare tire, yani 2025 iwe ni yeye na hakuna mbadala yeyote. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kumwengua January Makamba, lakini pia na kumwengua Nape Nnauye. Kwa hiyo hao wote pia wameweza kutoka. Mimi niitwa Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.